Haruna Shamte, mtaalamu wa mipira iliyokufa ambaye msimu uliopita alikuwa ndani ya kikosi cha Lipuli chini ya Suleiman Matola. Sasa ujuzi wake huo utaonekana ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi Simba. Ana uwezo mkubwa sana kutumia mguu wake wa kulia ambako amefunga jumla ya mabao matano alipokuwa Lipuli, na yote ulikuwa ni mipira ya nje ya 18 tena ya adhabu. Lakini katika mabao hayo mawili alifunga kwenye mchezo wa ligi kuu bara ambao ilichezwa uwanja wa Samora kwenye mechi dhidi ya Singida United, pamoja na mchezo wao dhidi ya Young Africans ambao Klaus Kindoki alikuwa langoni. Bao mengine matatu alifunga kwenye michuano ya kombe la shirikisho na alitimiza wajibu wake kwa kuipeleka timu ya Lipuli hatua ya fainali, na ilipoteza mbele ya Azam na Lambalamba ambaye amewahi kuzitumikia timu hizo mbalimbali. Bongo ilikuwa ni pamoja na Mbeya City, JKT Ruvu na Simba msimu wa 2014 na 15. Sasa amerejea nyumbani ambako anakutana na mabeki kama Pascal Serge Wawa, Yusufu Mlipili, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala, Mkongo Erasto Lodinyoni. Huyu hapa anafunguka kubwa zaidi kuhusiana na hayo. Kazi kubwa ambayo nimekuwa nikifanya uwanjani, wengi wameipokea vizuri na imenipa matokeo mazuri ambayo kwa sasa inaonekana hivyo kwangu ni kitu cha kujivunia. Ninafurahi kufanya hivyo. Polisi Tanzania walikuwa wanakuhitaji, dili liliishia wapi? Hili lilikuwa ni swali kwa Haruna Shamte. Kweli ilikuwa inasemwa hivyo, na ukiangalia kwamba kwa sasa pale mwalimu wao ni mwalimu wangu wa timu ya zamani, namzungumzia Selemani Matola, na mheshimu na namkubali, ila mwisho wa siku nimetua Simba na maisha yanaendelea. Kwa nini umechagua kutua Simba? Kazi yangu mimi ni mpira, kikubwa ambacho ninaangalia ni dau lililowekwa ambalo kwa mahakika ni kubwa na kubali kusaini, hivyo sina mashaka na chaguo langu kwa sasa ambalo nimelifanya. Unadhani kipi unachohofia ndani ya Simba kwa sasa? Bado kwa kuwa ligi bado mbichi, ila tuna kazi kubwa ya kufanya ambao ni mengi kwa sasa, hivyo swala la hofu kwangu hakuna kitu kama hicho, na kwa kuwa yote ambayo yanatokea ni mipango ya Mungu. Ulikuwa ni uhakika wa namba ndani ya Lipuli. Je, nafasi yako ndani ya Simba unaionaje? Kuanzia ama kuanza ama kuna wachezaji wengi kuanza ama kutokuanza na maandalizi pia tunaona kuna wachezaji wengi wazuri ambao wamesajiliwa. Hilo sio jambo baya, kwani hata nilivyotoka Lipuli kulikuwa na mabeki wazuri, wachezaji wazuri ambao tulikuwa tunafanya nao vizuri, ila mwisho wa siku kazi ya kupanga kikosi ipo chini ya mwalimu. Wingi wa mashabiki na ukubwa wa timu ya Simba kwako unakupa picha gani? Natambua ni timu kubwa, ila nimewahi kuitumikia zamani, hivyo sina mashaka na presha ambazo zipo. Ninachokifanya kwa sasa ni kujiandaa vyema na kupambana ili kuwa bora zaidi. Mashabiki ni watu muhimu kwetu soka, kwani mchezaji wa 12, hivyo wengi wao na sapoti yao kwetu ni muhimu katika kila jambo. Imesajiliwa dakika za mwishoni. Je, unaamini ulikuwa kwenye mipango ya Simba? Kuwa kwenye mipango ama kutokuwa ndani ya mipango, hilo mimi silijui. Ninachojua kwa sasa mpango imetimia, nipo ndani ya Simba kwa sasa. Kikubwa kwa mchezaji anachotazama ni sehemu ambayo anakwenda kucheza pamoja na thamani yake. Hivyo kama amepata dili la kujiunga na Simba, sikuwa na namna ya kugoma eti kuwa sababu nimechelewa kusajiliwa. Mashabiki wa Simba unawaambia nini? Mshikamano na umoja ni vitu ambavyo msingi ni support yao kubwa inaonyesha kwa vitendo. Hivyo napenda kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo kwa ajili ya kuipa support timu hiyo. Mabao yako mengi ni mpira iliyokufa kwa nini? Swali ambalo aliulizwa pia Haruna Shamte. Wakati ule mwalimu Matola alikuwa ananipa kazi ya kufanya na nikiwa na mazoezi nilikuwa nafunga mengi, hivyo mbinu bado ipo na ujuzi haupotei. Ni jambo la kusubiri na kuona kikubwa, subira na dua. Anamaliza hayo akizungumza Haruna Shamte ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Simba Sports Club, lakini msimu uliopita akiwa chini ya kikosi cha Lipuli chini ya kocha Suleiman Matola ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club, ambako ni moja kati pia timu zilizofanya vizuri sana msimu 2018 na 19. Nazungumzia Lipuli. Kila la heri katika kuhakikisha kwamba unafanya vizuri Haruna Shamte, lakini pia uwezo wako unatambulika na bado umekuwa sehemu Ya matumaini makubwa sana vikosi mbalimbali na baadhi ya timu mbalimbali ambazo zinakuhitaji kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini kubwa zaidi kwenye hili tuendelee kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafika mbali. Haya ilikuwa ni maneno ya Haruna Shamte. Hakikisha pia una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum. Mwezi mpya huu wa Septemba, tukutane tena wakati mwingine katika taarifa nyingine. Tuendelee kwa pamoja pia katika kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelea kutujalia kuweza kumwomba kutujalia kufanya vizuri zaidi kwenye taarifa zetu hizi zote mbalimbali, lakini pia wapokeaji na taarifa zingine mbalimbali.